Uwepo wa silaha haramu nchini umeonekana kuihangaisha idara ya usalama. Kulingana na waziri wa usalama Joseph NKAISSERY, kati ya watu 600 na 700 wanamiliki silaha haramu nchini.
Then we have
Idara ya usalama imetoa makataa ya siku 90 kwa watu wote wanaomiliki bunduki kuzisajili katika idara ya usalama.
But at the moment, we don't know how many guns are in the hands of civilians in this country. We have an estimation of 600 to 700,000 people who are holding illegal arms in this country. And so we have given a grace period of 90 days for everybody to register his gun. And after that, we are going to take them by force. And not only take that gun by force, but we will also prosecute you. So this is a message, and we are not going to take your gun if you register. We just don't want you to misuse the gun.
Imebainika kuwa wavamizi pamoja na wezi wa mifugo haswa katika maeneo ya Baringo, Turkana na kaskazini mashariki ya Kenya hutumia silaha haramu kutekeleza mauaji na wizi wa mifugo.
Instead of doing a forceful disarmament, we thought we needed, because these individuals are also saying they are not secured, because as you know, the United Nations standards of each policeman for 450. As I speak now to you, we have not reached that level.
Haya yanawadia baada ya naibu wa rais William Ruto kutembelea kaunti ya Baringo siku ya Jumatano na kuzindua mpango wa kusajili silaha zote zinazomilikiwa na raia katika eneo hilo, huku akionya kuwa watakaokaidi amri hiyo watakabiliwa na sheria. Visa vya kuuawa kwa mtutu wa bunduki vimekuwa vikiongezeka nchini. Vincent Odur, QTV.